Mimi nasema kama ODM tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Sisi kama ODM hatuwezi kutoka kwa serikali ya broad based. Tutakaa hapo na tutahakikisha ya kwamba ODM na UDA wametengeneza serikali ya 2027. Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? Ati Gachagua, naomba vuvuzela kidogo. Gavana ameshaongea. Nasema hivi, watu ya ati Gachagua anasema kura ya watu ya Nyanza haiwezi kufanya mtu akuwe rais hapa Kenya. Hiyo ni kweli ama ni uongo? Ataona mwaka gani ya kwamba kura ya Nyanza itafanya president mtu itakuwa miaka gani? Itakuwa lini? 2027, si namna hiyo? Na rais atakuwa William Samoei. Rais atakuwa William Samoei. Rais atakuwa William Samoei. Ya mwisho, watu wa Migori mnasemaje? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Erokamano. Sori oye! Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia watu wa Sori ya kwamba ile kazi umekuja kufanya leo hapa ya kujenga manyumba ya ghorofa 15, nataka kueleza hawa, hiyo ujenzi inaendelea Migori nzima. Kuna affordable housing huko Rongo, kuna affordable housing Awendo, kuna affordable housing Uriri, kuna affordable housing Suna East, na kuna affordable housing Suna West na Kuria East na Kuria West. Mheshimiwa Rais, wakati mmekuja pamoja na baba, mlituambia ya kwamba mtahakikisha siasa ya ubaguzi, siasa ya fitina, siasa ya kuonea jamii fulani, wewe ndio utamaliza hapa Kenya. Kwa hii mamlaka yako ya rais, siasa ya ubaguzi na kubagua watu ya Nyanza itakwisha mara moja, ulituambia. Na kwa hakika watu ya Sori, si mumeona imeisha? Imeisha ama haijaisha? Imeisha ama haijaisha? Mheshimiwa Rais, kuna wale jamaa wengine. Kuna yule kwanza tulivuta yeye kazi huko bunge, tulimpeach yeye, yule mtu wa kupatia wasichana mimba, yule mtu wa kuiba mali ya yatima, yule anafunga suruali kwa kifua kwa sababu tumbo imefura. Si mnamjua huyo? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mheshimiwa Rais, yule hawezi kuwa rais, hawezi kuwa governor, hawezi kuwa mjumbe, hawezi kuwa MCA, hata ya woman rep hawezi, akisimama hawezi kupata. Sasa huyo tunaambia nini? Juzi nimesikia asimame nini? Asimame Gachagua. Mheshimiwa Rais, juzi nimesikia akifungua mdomo wake anaongea juu ya mambo ya ODM. Mimi nataka kuambia yeye ya kwamba Bwana Gachagua, sisi hatuna haja na advice yako kama watu ya ODM. You are the last person who should advise ODM, kwa sababu wewe huna akili, huna ajenda, huna chochote. Kazi yako ni ukabila peke yake. Na hawa jamaa wana campaign, moja ana campaign huko mlima, mwingine ana campaign huko Ukambani, mwingine ana campaign hapa Kisii, na wanasema wanataka kuwa rais. Unaweza kuwa rais kwa kucampaign kwa nyumba yenu? Juu sasa nimesikia Matiang'i amepotea wiki moja, hajaonekana, hajaenda kwa sherehe yoyote, hajaenda kwa kanisa. Sasa leo wanataka kutangaza yeye pia kuwa amekuwa abducted, na anakunywa uji na mkate kwa nyumba yake, anakunywa uji ya saa hii kwa nyumba, na wanataka kuambia Wakenya ati nimekuwa abducted. Hiyo ujinga muwache kabisa ya kuleta chuki na mvurutano hapa ndani ya Kenya.